Fredrick Ochieng, an activist from Marsabit County, has embarked on a 1,200-kilometre cycling journey from Moyale to Busia to create awareness on the dangers of drug and substance abuse. Ochieng, who has been on the road for 2 weeks now, stops over in sub-counties to sensitize learners on the dangers of drug abuse and goes to church on Sundays to create awareness there. Take a look.
Saturday in Isiolo County. We meet Fredrick Ochieng on his bicycle bearing the Kenyan flag. His bicycle boldly proclaiming his message of say no to drugs, save lives. He embarked on his journey on the 2nd of February 2026 from Moyale in Marsabit County, with his destination being Busia County.
Kwa maana taifa letu tumejaribu kuikinga na tumejaribu kuweka masheria tusije tukawa na bangi ya kupandwa huku, lakini unakuta mkora yule adui ya taifa letu anatoa katika taifa nyingine anaingiza katika taifa nyingine, taifa letu. Ndio maana nimechukua jukumu hii ya kusafiri kutoka Moyale hadi kule Busia, nifunge boda zote mbili.
For Ochieng, he's cycling with a purpose, fueled by the loss of a loved one to drug abuse.
Nilipoteza ndugu, alipata kuaga miaka 2 iliyopita kupitia mihadarati mkali mno ambayo inaitwa cocaine. Ilimuua na ni uchungu ambaye ninaona na singependa familia yoyote ipate uchungu ambaye mimi nimepitia.
So far, Ochieng has covered 529 kilometers.
Ninapofikia sub county ama county, ninapata kuhudhuria mashule, kuongea na wale watoto na kuhamasisha juu ya ubaya ya mihadarati. Ya pili, inapofika Jumapili, ninapata kuhamasisha wananchi wa Kenya kupitia makanisa.
He says that his past initiatives have led to action, especially in his home county.
2014 ni ndoto yangu ya kuhamasisha watu kutoka mihadarati ilipoingia kwa mawazo yangu. Nilisafiri na baskeli kutoka kule Marsabit hadi hapa Isiolo. Nikapata kuingia county assembly, nikawaomba waheshimiwa county, wakapitisha sheria na ikakuwa ni sheria ya county juu ya mihadarati. Kule Marsabit pia nikasukuma, tulikuwa na the former governor ambaye ni Ukur, akanisaidia na akapitisha na spika wake, ikakuwa ni sheria.
Ochieng hopes to reach Busia in the next 2 weeks. Nancy Okware, Sunday Express.